Kuna swala la vyandarua na swala la polio. Kwa hiyo nikianza kutoa hotuba nyingine mpya hapa nitakuwa sitendi haki. Tumeelewa kwamba kuna jitihada zimechukuliwa na wadau wote, serikali na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba tunapambana na malaria. Hilo ndo jambo kubwa, na mwelekeo wetu ni kugawa vyandarua na katika shule zote zetu za msingi katika mkoa wa Dar es Salaam, na kwamba hizo shule watapatiwa wanafunzi 785,000 hivyo vyandarua katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi msisitizo wangu pamoja na vyandarua kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua pia tahadhari. Tumetoka katika asilimia 6 mpaka kwenda 1 ya maambukizi ya malaria. Basi zile tahadhari zote, kuto kuruhusu madimbwi, kuto kuruhusu maji maji ambao ni mazalia ya mbu katika maeneo yetu, hayo yote yanayoelekezwa kuhusu ugonjwa wa malaria tuweze kuchukua. Lakini kubwa, zoezi hili linakuja muda mwafaka wakati mvua zinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba tahadhari hizo tuendelee kuzichukua. Lakini pili ni kwamba tuko katika kampeni ya usafi, na usafi tumesema tusafishe mifereji. Kwa hiyo safisha pendezesha Dar es Salaam pia haisaidii tu kufanya mji uwe safi, ila pia kumaliza na mazalia ya mbwa, kwa sababu mifereji yote inakuwa safi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Msisitizo wa pili ni kuhakikishia wananchi vyandarua ni salama, vimetengenezwa Tanzania katika kiwanda cha A to Z. Maana sometime kunatokea upotoshaji, vimetoka wapi? Na wahakikishia mie vimetengenezwa Tanzania, ni salama, tuvitumie, tuchukue tahadhari. Malaria inaua. Dar es Salaam tumefanikiwa sana, sasa tufanikiwe zaidi. Lakini pia vyandarua hivi mnapovigawa muangaliage na size za vitanda. Unamgaia mtu 6 kwa 6, kitanda 4 kwa 6. Vitanda vinatofautiana. Kwa hiyo inakuja mtu gubigubi kabisa kwamba hata halina maana hiyo neti. Tuwe tunagawa, tunaangalia, tuende na specification kwamba hivi wewe una kitanda cha aina gani tukupe. Kwa sababu leo mmeeleza kwamba vilitumika vibaya. Kuna watu kule kijijini walikuwa wanavulia samaki. Unaweka chandarua unavulia samaki, wanafugia kuku, wanakamatia vipepeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuvitumie vizuri hizo vyandarua vitakavyo kuwa vimetolewa. Swala la pili, tumeelezwa habari ya polio. Polio ni ugonjwa hatari, ameeleza mwakilishi kutoka shirika la afya. Kwa hiyo ni kwamba polio ni ugonjwa hatari. Ameeleza kwamba Afrika ilikuwa ugonjwa huu haupo. Ilikuwa unaongelewa huko Afghanistan, na Pakistani, si wapi. Lakini walipojua kwamba ni Malawi na imethibitishwa, kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa salama, na muda sasa umefika wa kuchanja. Kwa hiyo na wanaohusika ni watoto umri wa miaka 0 mpaka 5 ndio wachanje, na wanakwenda kuchanja watoto zaidi ya 778,000. Kwa hiyo kampeni hiyo ifanyike ili kutufanya tuwe salama. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msisitizo, na mimi kama mkuu wa mkoa ninasisitiza hivyo, na kwamba kampeni hiyo ianze na iendelee vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.